Tuko chuoni, maneno yalo ya dini kutusafisha nyoyoni yatu
Swali langu ni rahisi tu. Barwani amesema kwamba Mwenyezi Mungu alimwambia Isa nini? Atamfisha kisha atamnyanyua. Mimi nilikuwa nataka kujua neno kufisha, kunyanyua najua ni kwenda juu mbinguni, kunyanyua ni kuinua. Sasa mimi nilikuwa nataka kujua hii kufisha maana yake nini? Tukielezana
Imenileta tu hapa, nimeshangaa unasema akuje kuua nguruwe.
Ndio hiyo.
Ndio nikashinda huyu Mungu aumbe nguruwe atume mtu. Nikajua huyu Mungu huyu siwezi fuata huyu. Yaani tu uumbe kitu tume mtu auwe.
Asante.
Eh?
Asante.
Nikashangaa huyo Mungu. Sasa maybe uniambie kwa nini akuje kuua nguruwe, zimefanya nini?
Asante. Unajua wewe unasema unashangaa Mungu aombe kiumbe alafu atume Yesu kufanyaje?
Afadhali ya Dajjali, hiyo ya Dajjali naelewa ni shetani.
Subiri, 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 subiri. Wewe unashangaa Mungu aumbe nguruwe atume mtu akuje kuua nini?
Nguruwe.
Lakini haushangai Mungu amuumbe Yesu atume waizi wamuue Yesu.
Hiyo ilikuwa imetabiriwa, yeye ndiye amesikia.
Hata hii imetabiriwa.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Fikiri imefika wakati wa maswali na tayari Abednego yuko pale ameketi na ameuliza swali lake kutoka katika Qur'ani Suratul Al-Imran aya 55 pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema inni mutawafik wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wajailu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yaumil qiyama. Sasa yeye amesoma katika Al-Farsi. Al-Farsi akatafsiri neno inni mutawafik kwa maana ya mimi nitakutimizia. Akarudi kwa Barwani. Barwani naye akafasiri inni mutawafik kwa maana ya mimi nitakufisha. Sasa Abednego akawa kidogo confused. Anauliza, je, kwani Qur'ani zinatofautiana? Kuna jambo ambalo nataka kidogo nikufundishe na si nikufundishe wewe, niweke wazi kwa kila mtu hapa. Qur'ani ni ile Kiarabu. Ile Kiarabu ndiyo Qur'ani. Na hiyo Kiarabu ya Al-Farsi, Kiarabu ya Barwani, Kiarabu ya Nasr Khamis, Kiarabu ya yote ile unaitaka niseme. Ikija katika fasiri ndio tunakuwa na fasiri ya Al-Farsi, tuna fasiri ya Al-Barwani na tuna fasiri ya watu wengi. Sasa katika kufasiri kuna njia mbili ya kufasiri Qur'ani. Kwanza kuna kitu kinaitwa tarjuma. Sijui tuko pamoja. Tarjuma ni kuchukua neno word by word, unaitoa from this language to another language. Unaona eh? Unachukua yalivyo tu alafu unairudisha katika lugha nyingine. Hiyo inaitwa tarjuma, na hiyo ndio amefanya Barwani. Unaona eh? Halafu kuna fasiri. Fasiri Qur'ani imeteremka na kitu inaitwa sababu nuzul. Kwa nini aya hii imeteremka? Sasa wakati unapofasiri kama vile Al-Farsi hajachukua ile word by word, amechukua maana ya aya alafu akaieleza. Na ule mfasiri mzuri ambaye amefafanua ilivyo ni huyu Sheikh Nasr Khamis. Wanatumia nini? Wanatumia hadithi, kwa sababu ile hadithi inafafanua aya. Sasa hachukui word to word, kwamba unachukua this word you take it to another language. Hapana, Anachukua maana ya ile aya halafu anaifasiri na kuifafanua ili msomaji apate kuelewa, kwa sababu hata maswahaba wenyewe ile lugha iliyokuwa inateremka naye Qur'ani walikuwa hawaielewi mpaka wafasiriwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano, ilipoteremka Suratul Falaq, maswahaba walimfuata Mtume wanamuuliza mal falaq, ni nini hii falaq? Kwa sababu ni neno hawajasikia. Sasa Mtume akawafasiria falak ni nini. Unaona eh? Kwa hiyo kuna maana mbili ya kuifasiri Qur'ani. Unaweza ukaifasiri kwa kufafanua, na ndio saa ingine unaona kwa Alfarsi kuna zile brackets. Sijui, nafikiri kwa Barwani hakuna hata kuna moja bracket, unaweza labda pali moja mbili, lakini haina bracket kama iliyo katika Alfarsi, kwa sababu Alfarsi amefafanua ili watu wapate kuelewa. Sasa kwa nini Alfarsi nitakutimizia? Kwa nini Barwani nitakufisha? Hebu mpe, si ndio hapo kuna tatizo yako, sio?
Basi swali langu ni rahisi tu. Barwani amesema kwamba Mwenyezi Mungu alimwambia Isa nini? Atamfisha kisha atamnyanyua. Mimi nilikuwa nataka kujua neno kufisha, kunyanyua najua ni kwenda juu mbinguni, kunyanyua ni kuinua. Sasa mimi nilikuwa nataka kujua hii kufisha maana yake nini? Tukielezana tu Kiswahili ndio nipate kuelewa vizuri.
Sasa sikiliza kidogo. Kwa hiyo shida yako haiko kwa kutimiza na kufisha. Shida yako iko nitakufisha na nitakunyanyua.
Only that. Kunyanyua. Okay.
Asante. Kwa hiyo ina maana hivi kwamba tusiingie kule, sio eh? Maadamu anasema tatizo yake haiko katika kutimiza na kufisha, yeye anataka kujua hii nitakufisha na nitakunyanyua, hapa inakuwa vipi? Ni kwa maana ya kufisha tu kwamba Mungu atamfisha Yesu, atakufa, ndiyo maana hiyo.
Oh, kwa hivyo hapa sawa, umeeleza vizuri Abbas, na nashukuru. Barwani hapa anatueleza kwamba nitakufisha, utakufa wewe Isa, si ndio?
Ndiyo.
Kisha nitakunyanyua, alafu baadaye sawa.
Kisha iko wapi? Ngoja. Kisha
Ngoja sasa, ubaya wenu ni huu.
ngoja. Abednego, tusiende mbio.
Yeah.
Tusiende mbio.
Aha.
Mic ni yako, sipeane. Nenda taratibu, sawa? Hii siyo Biblia unasoma. Biblia unaweza soma ukaweka neno ya kichwa yako ndani ya Biblia, sawa?
Aha.
Alafu ukaenda na watu wakaridhika.
Ah, sawa. Jenga hoja.
Lakini Qur'ani isome namna.
Ilivyo.
Asante.
Nimeongeza nini?
Aye, ndiyo umeongeza neno kisha, hakuna.
Okay.
Hakuna neno kisha katika Qur'ani.
Pole kwa hiyo.
Haya.
Haya.
Nimechukua pole yako. Sasa twende.
Sasa unaona hapa Mungu anajaribu kumwelezea, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Asante sana.
Kufisha tumeelewana kwamba ni kufa.
Ndiyo, atamfisha, sio ni kufa. Unajua kuna kufa past tense. Hii inatumika kwa nini?
Kwa future tense.
Future tense. Nitafanyaje?
Nitakufisha.
Asante.
Nitakufisha.
Ndio hapo tu.
Maana nipe neno lingine lenye maana nitakufisha.
Hakuna maana nyingine, ni kwamba tu Yesu atafishwa na Mungu.
Atauawa, atauawa.
Subiri, si atauawa, atafishwa. Kuna kuuawa, subiri.
Sasa na sasa
Angalia, angalia ndugu yangu. Unajua usiweke, usijaribu mpe mic ni yake tafadhali.
Mwalimu wangu,
Mpe mic.
kuna tafsiri yake kidogo hapa.
Mpe mic tu, usiwe na wasiwasi. Mimi namuelewa.
si ndio hapo sasa?
Unajua ujanja yake ishaisha.
Si ujanja.
Subiri kidogo.
Unajua shida yenu ni mtu akiuliza swali amjibu vilivyo lenye iko.
Kwa sababu mimi napotaka kujibu, wewe unakuwa mwepesi wa kuzungumza. Sasa nitakujibu vipi?
Si hivi nimekuulizaje basi neno nitakufisha. Kuna maneno katika Kiswahili yako meaning mingi, kama kuna paa la nyumba, kuna paa mnyama, haya kuna ingine kama gani?
Angalia, kufisha kwa maana ile ile kufisha ya kawaida, kutolewa roho.
Sawa eh?
Kutolewa roho sawa,
Atakayemtoa roho ni nani?
ni Mwenyezi Mungu.
Ndio hiyo maana yake, hakuna jingine.
Kwa hivyo ukitolewa roho umefanya nini?
Umekufa kabisa.
Umekufa. Mbona amwamini kwamba alikufa?
Sasa aya ikusema alikufa, kwamba yeye alikufa ama mimi nitakuua, hapana. Kwamba mimi nilikuua, hapana. Aya iko nita, bi maana future.
Nitakuua, nitakuua.
Future, future.
Future aje? Future hiyo ni wakati iliyopita, ilipita.
Sio iliyopita. Ngoja sasa.
Tunaongelelea mambo ya saa hii, yeye ndio anaambiwa ama
Huyo ndio wewe unaongea saa hii na Qur'ani inaongea mambo mengine. Mwalimu, rudia hiyo hiyo aya, ataelewa tu.
Mwalimu, hata kuna maelezo yake nzuri bora.
Unajua wewe unajua ujanja wako ulikuwa kisha tumeua, sawa eh? Sasa jaribu upinde ulimi mpaka tuone Yesu alikufa. Hebu rudia hiyo aya,
Mwalimu, pia maelezo yake nzuri.
maelezo eh? Soma alafu tasoma maelezo aya.
Sasa mwalimu, inasema mwalimu, pale Mwenyezi Mungu aliposema
Ndio pale Mwenyezi Mungu alipo, hii ni past, sio eh?
past,
Past bi maana kwamba wakati Qur'ani inapoteremka Mungu alikuwa ashasema zamani. Alisemaje nini?
ewe Isa, mimi nitakufisha.
Ewe Isa, subiri, nita ni past ama future?
Future.
Hebu mpe huyo. Nita ni past ama future?
past.
Past. Wewe unajua Kiswahili?
Yeah.
Nita ni past ama future?
Past.
Haya, mpe huyo mic. Yaani hata sijui nitasema nini. Mwalimu, soma maelezo yake.
Maelezo mwalimu kawaida inasema.
Watu washaona penye akili yako iko. Kwa sababu Qur'ani imekuja in future tense. So we ngoja aya nyingine teremke ije in future. Lakini kwa sasa hatuwezi kushindana kwa kitu kito wazi, sio? Hebu rudia tena hiyo aya alafu soma maelezo.
Inasema aya pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Naam. Pale Mwenyezi Mungu aliposema, hiyo ni past. Sawa? Bi maana Mungu zamani Yesu akiwa katoto kadogo alisema. Alisemaje?
ewe Isa, mimi nitakufisha.
Ewe Isa, mimi nita. Hii sasa sio past, hii ni future. Bi maana kwamba in future Mungu atamfisha nani? Yesu. Swali sasa, hiyo future tunaizungumzia sisi Waislamu ni lini? Peleka Inasoro Khamis pale. Wewe utatuletea ujanja na unapeleka pale pia nini Noble Quran weke hapo.
355. Noble Quran.
Wewe unataka kuja kuletea ujanja kidogo tu. Mwalimu 4361.
Mwalimu 4361 Nasr Hamis.
Nasr Khamis ama 459 pia hiyo Nasr Khamis.
Wacha niende 4361 haraka.
Aya, ukiipata hiyo
Aya 4361 mwalimu, niko hapo.
peleka pale Noble Quran eh.
Iko.
Aya, hiyo Noble Quran fungua 459 unaweka hapo pembeni.
Aya 459.
Kuna kitu nyinyi hamjui ambaye sisi tunajua.
Aya yote iko hapa.
Ehe.
Wacha nianze na Nasr Hamis
Twende.
4361. Na kwa hakika kuteremka kwa Isa,
Na kwa hakika unaona kuteremka ndiyo imani ya Kiislamu. Huyu Isa Mungu alimchanyua akiwa hai. Sawa? Sasa atateremka. Kile kipindi atakapoteremka ndio hapo sasa Mungu atamfisha, sio sasa, in future. Maana ndio anakuja kumua Dajjal, na ndio Islam tunamsubiri aje auwe Dajjal, na Biblia imesema kwamba Yesu atakuja kumuua Dajjal, lakini huyu andiko kama hizo hana. Twende.
kuteremka kwa Isa amani mshukie
Unaona kuteremka kwa Isa, amani imshukie.
kabla ya siku ya kiyama.
Unaona atateremka kabla ya siku ya kiyama, bimaana kwamba kiyama kinakaribia sana kutokea, Isa atateremka. Twende.
Ni dalili ya kukaribia kiyama.
Unaona ni dalili ya kukaribia kiyama.
Basi msitie shaka kuwa hilo la kiyama ni lenye kutoweka.
Kwa hiyo haya imetokea wazi, Waislamu tayari tumejua kama Isa atafanyaje? Atateremka. Atateremka karibu na nini? Na kiyama.
Kiyama.
Sasa akiteremka atafanyaje? Noble Quran 459.
459.
Tena atateremka katikati ya Waislamu, hatateremka Yesu katikati ya Wakristo. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Tena Yesu atatumia Qur'ani kuhukumu, hatatumia Biblia.
Au mwalimu.
Wakati wa Yesu Biblia kuna, wakati wa Yesu Biblia ilikuwa hakuna.
Lakini hawana habari hawa. Yesu atateremka katikati ya Waislamu, hatateremka katikati ya Wakristo. Jiulizeni swali, kwa nini Yesu atateremka ataitumia Qur'ani kuhukumu ulimwengu? Mbona asiitumie Biblia? Na mnasema ni Mkristo. Haya 459 nisomee, alafu soma ufafanuzi pale chini.
Inasema, and there is none of the people of the scriptures,
Ndio. And there is none of the people of the scriptures.
Jews and Christians, but must believe in him, Isa, son of Maryam, as only a messenger of Allah and a human being.
Ndio. Ndio. Unaona, lazima watu wa kitabu watakuja kumwamini Yesu kama mwanadamu wa kawaida, a human being. Twende.
Before his Isa alayhi salam, or a Jews or a Christian's death,
Nini? Unaona, lazima huyu Mkristo kabla hajakufa, siku ambayo Yesu atarudi, lazima atajua kwamba huyu ni mwanadamu, hakuwa Mungu. Sasa before Jesus death, soma pale chini
ni maelezo yake, maelezo ya 159 inasema mwalimu, before his death has two interpretations.
ni maelezo hapo. Ndio, before his death inafafanuliwa sasa. Hii ni tafsiri, maana ya kusema kwamba kila mtu Mkristo na Myahudi kabla ya kifo chake, inafafanuliwa maana yake ni nini. Sasa sikia maana ya kifo chake ni nini?
Before Jesus' death, after his descent from the heavens.
Nenda taratibu, mbona unakimbia? Unakimbia wapi mwalimu?
Mwalimu, pole pole.
Before his death, after, before Jesus death, after, not before, after his descent from the heavens.
Before Jesus' death, after his descent from the heavens,
Subiri, tumepata katika Nasr Khamis kwamba Yesu atafanyaje? Atateremka. Tuko pamoja? Sasa katika Nova Qur'an inafafanua kwamba before Jesus death, kwamba before his death, after the descent, yani baada ya kuteremka ndio Yesu atakufa. Ndio Yesu atafanyaje?
atakufa.
Atakufa. Sasa Barwani akifasiri kwamba mimi nitakufisha, Mungu alikuwa anakusudia kwamba atamchukua Yesu mpaka mbinguni akiwa hai. 3:55 hiyo Nasr Khamis usome, alafu mpe mic. Subiri kidogo. Yaani Mungu atamchukua hai, sawa? Tuko pamoja. Kisha Mungu akishamchukua Yesu hai, siku ya mwisho Yesu atateremka. Akiteremka atafanya ambayo Mungu ametaka afanye, mojawapo ni hiyo kuvunja misalaba. Hakuna kanisa kitasimama. Atavunja misalaba, ataua nguruwe, atahukumu kwa kuitumia Qur'ani. Kwa hiyo ni kazi atafanya, na atamuua Dajjal, halafu na yeye pia atakufa. Kwa hiyo Waislamu tunakubali atakufa, lakini lini? Sio sasa, ni mwisho mwisho, kama kiama kinakaribia. Nisomee hiyo ambaye nimekwambia katika 3:55 Nasr Khamis
Nasru Hamis. Kisha mwalimu, ningependa tumalizie na hii aya yake, maelezo ilikuwa nzuri pia.
hiyo Tutamaliza, twende.
Aya inasema mwalimu, hakika mfano wa Allah mtukufu kumuumba Isa
Ndio, 3:55.
3:55 Suratul Imran 55, naisoma hiyo hiyo.
Ndio, ndio, ehe, ndio,
Inasema hakika mfano wa Allah mtukufu kumuumba Isa
ndio, 3:55 wanasoma 59.
3:55 we.
Ndio, ndio,
Inasema mwalimu, na vitimbi vya Allah mtukufu
vitimi vya Allah mtukufu ni kwao ni pale aliposema
kwao ni pale aliposema Allah mtukufu kumwambia Isa,
nani? Sasa huyu anakufafanulia ili uelewe. Ule amefanya kitu inaitwa tarjuma, huyu anakufafanulia ili uelewe. Alimwambia Yesu nini?
mimi nitakutoa kutoka kwenye ardhi
Unaona, mimi nitakutoa katika ardhi
bila ya kupatikana na baya lolote,
bila wewe kuguswa, bila ya kubaya lolote, kwamba umeteseka ukaenda katika msalaba, hiyo haitakupata. Twende,
nitakuinua mpaka kwangu
nitakuinua mpaka kwangu kwa mwili wako.
kwa mwili wako na roho yako.
Waislam, takbir!
Kunyanyua mpaka kwangu kwa mwili wako na kwa roho yako. Bi maana kwamba Mungu atamchukua Yesu akiwa nini? Hai.
Hai.
Alafu atamrudisha aishi maisha yake atimize. Ndio maana ya Farsi kusema nitakutimizia muda, bi maana kwamba hata kufa, atanyanyuliwa akae mbinguni, arudi atimize muda wake, halafu sasa Mungu ndio atamuua pale. Waislamu takbir.
Allah.
Kimeleweka kijeleweka. Haya, mpatie sasa aweke viraka.
Abasi, siweki firaka. Mi unajua ni ule mtu hupenda kujua. Umeweza kuniambia kwamba nitakufisha, that is a future tense.
Future kabisa ni sio mimi.
Future tense. Ambapo sawa, ambapo sijakubaliana na wewe.
Haya. Au sikubali.
What about nitakunyanyua?
Ndio
Nitakunyanyua. Is it a past or present?
future.
Is it a past or future?
Future.
Kwa hivyo Isa bado hajanyanyuliwa.
Atanyanyuliwa.
Kwa hivyo Isa bado hajanyanyuliwa.
Kwani akifa? Kwani akifa? Subiri. Ndio kwa fikira yako. Mpatie huyo.
Isa bado hajanyanyuliwa.
Sababu yako ni hii, haujajua maneno hayo yalizungumzwa lini. Mungu alikuwa anazungumza na Isa akiwa mdogo, si akiwa mtu mzima. Ushaona? Subiri. Kitendo cha kunyanyuliwa kishafanyaje? Kishatendeka. Na Allah anasemaje? Barafa'ahu Allahu ilayhi. Hii tushamaliza. Sawa? Kuuawa na kufa bado. Mungu ameweka wazi, wama kataluhu wama swalabuhu. Kwa hiyo yuko hai. Pema.
Musa, wacha kujicontradict mwenyewe.
Siji contradict, iko wazi. Nimetoa aya.
Quran imesema nitakufisha, ukasema hiyo ni future tense.
Kabisa.
Je, swali langu ni sisi sote ni nini tunafundishana hapa. Je, hii kunyanyua ni present na ni past ama ni future?
Ni future.
Kwa hivyo ina maana Isa bado kunyanyuliwa.
Mpe huyo Qurani jibu. 458. Wacha Qurani jibu. Mimi sijibu.
Farsi Barwani gani?
Yoyote Farsi.
Oh.
Wacha Qurani jibu.
Farsi.
Mimi sina shida. Mungu anasema nitafanyaje? Nitakufisha.
Nitakufisha.
Sasa mimi nakujibu kunyanyuliwa. Halafu sasa wewe unijibu kufisha. Kama kafa tuambie wapi? Lini? Ugonjwa gani?
Malaria au typhoid.
458 Al-Farsi, situmii kichwa.
Aya 458.
Twende.
Inasema mwalimu wangu.
Naam.
Inasema bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Mpe. Mwenyezi Mungu nini maana ya li?
Alimnyanyua.
Ali.
Alichukuliwa akavaa.
Past ama future? Past ama future?
Hiyo ni past.
Swali lingine.
Ngoja hatujamaliza. Hatujamaliza. Sasa unacheka nini?
Chameni.
Mimi nakuuliza hapa, tulikuwa kwa mjadala katika tafsiri ya Barwani.
Chameni, subiri kidogo, subiri.
Ngoja, si ngoja nimalize.
Utamaliza.
Ngoja, ngoja nitakupatia, nipe muda tu, usinifanyie jeswa.
Hai. Hai.
Kulingana na mujibu wa Barwani ametuambia kwamba Mwenyezi Mungu atamfisha Isa alafu atanyanyua.
Ehe. Ehe. Eh. Eh. Asa.
Nikakuuliza hizo wadi mbili, nitakufisha ni past ama ni present ama ni future?
Eh. Ndio. Asante. Hiyo ni future kabisa.
Ukaniambia ni future. Nikakuulizaje, na je nitakunyanyua ni past ama ni future?
Eh. Ni future.
Ni future. Kwa hivyo hapa Barwani anamaanisha basi Isa bado hajanyanyuliwa.
Asante. Kwa hiyo aya, kwa hiyo aya inamaanisha
Ngoja tuelewane mimi na wewe.
sio tunaelewana.
Tuelewane. Kulingana na mujibu wa maandiko ya Barwani ni kwamba Isa bado na bado hajakufa.
Angalia. Angalia nani? Qur'ani ifasiriwi kwa matamanio yako.
Sasa tumeangalia.
Kwa sababu unafasiri wewe, unafasiri kwa matamanio yako.
Sasa sisi ndio hapo.
Mimi subiri kidogo, ngoja ngoja.
Mbona tunaelewana vizuri kwamba ni future, vitu ambazo hazijafanyika.
Tunaenda polepole. Ndio.
Kwa hivyo Barwani ni kama alikosea kusema kwamba nitakufisha na nitakunyanyua, ambapo hiyo kulingana na wewe umeniambia kwamba ni future ambayo ni kitu haijafanyika, itafanyika.
Asa hajakosea. Subiri. Utani. Asante. Asante.
Sasa hiyo ni mambo ya Barwani ndio ameandika hivyo, si mimi.
Ushamaliza.
Nishamaliza.
Kwa hiyo umeelewa kwamba hata ni kitu akijafanyaje? Akisema hata ni kitu akijafanyaje?
Mimi kulingana na mujibu wangu, mimi najua ni kwamba hata hizi ni vitu ziliongelewa wakati zilipita, wakati Isa akiwa zilifanyika.
Ndio. Kwa mujibu wa nani?
Kwa mujibu wangu.
Asante. Na kwa mujibu wa Qur'ani?
Kwa mujibu wa Qur'ani hazijafanyika. Kwa mujibu wa Barwani, kwa mujibu wa Barwani haijafanyika.
Basi hapo hapo. Asante. Ndio hivyo ilivyo.
Manake ni present, ni future, ni future tense.
Sasa nisikilize. Haya, kwa faida ya watu.
Itakuja.
Kwa faida ya watu. Unajua ukienda kotini lazima utoe nini? Ushahidi. Sawa? Mfano useme mimi nitaenda Mombasa, sawa? Haujaweka wakati na uko kotini, sawa? Hata ukirudi na haujaenda, kuna mtu atakuhukumu? Hakuna mtu atakuhukumu, sio? Haya, useme mimi nitaenda Mombasa, sawa? Ukiwa kotini, sawa? Ukirudi baadaye, uwe kabla ya kurudi koti the next, kama ni hearing, uwe umeenda Mombasa, sio? Lazima kutakuwa na evidence kwamba ulifanyaje, ulienda wapi? Mombasa, na ikathibitika, sawa? Pale Mwenyezi Mungu anazungumza na Isa kabla hajafanyaje, hajanyanyuliwa. Mungu akamwambia kwamba mimi nitafanyaje? Nitakufisha na nitafanyaje? Nitakunyanyua, sawa? Sasa tunapata neno kumnyanyua. Rudia 758. Hiyo yake ya Barwani. Sababu analia wachana Farsi, Barwani tu.
Haya,
758.
758.
Hiyo ya Barwani, usiende Farsi.
Hai. Hata sifungui
Bajifanya mjanja. Kwa sababu hii nitakufisha iko open. Sawa? Tukafafanuliwa kwamba Yesu atakuja kufanyaje? Kufa. Kwa evidence zote. Sasa huyu amejenga tena kaswali kengine kwamba nitakunyanyua, ina maana kwamba bado, ili kwamba nikubali ili turudi pale. Hatuwezi tukaenda hivyo. Kuna evidence kwamba Mungu alifanyaje? Alimnyanyua, and case is closed. Sasa wewe kama una shida unatuletea kwamba Mungu hajamnyanyua. 758 Barwani.
Inasema, sema, enyi watu, hakika mimi ni mtume kwenu nyinyi nyote.
Ndio. Ndio. Enyi watu. Ile aya ulikuwa unasoma 458.
458. Mimi umeniambia 7 bana.
Nataka unakuwa sharp. Nikikosea unaambia mwalimu hapo umefanyaje? Umekosea. Kwa hiyo tunaelewana kwamba Yesu atakuja kufishwa, bimaana mpaka sasa bado. Hiyo iko open, iko open. Unless ipatikane aya kwamba Mungu alimfisha, sasa utakuwa na point. Lakini ya kunyanyua sasa tunaifunga. Ukitaka kufungua unatuletea aya kwamba mpaka sasa Mungu hajamnyanyua, ama sivyo? Aya, twende
Imekuwa ni 459.
458.
4158.
Ndio.
Suratun Nisa inasema, bali Mwenyezi Mungu alimtukuza kwake, alimtukuza kwake, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu.
Ndio. Alifanyaje? Ndio. Na hakika unaona alimtukuza, bimaana alimchukua katika mahali patakatifu. Kwa hiyo hiyo ali bado ni past tense, sio? Bimaana kwamba Mungu tayari ashafanyaje? Ashamchukua. Ndio maana katika Kiarabu inasemaje? Bar rafaa, rafaa kwa maana ya fi'lu madhi, rafaa amemnyanyua. Kwa hiyo hata katika Kiarabu ni kitu past. Kwa hiyo hii kunyanyuliwa tushafunga, na mimi nimetoa evidence. Sasa wewe kama una shida kwamba Mungu hajamnyanyua, mimi sina shida hapo. Mpe mic.
Abasi, hizi vitu vyote mimi nilikuwa nimekubali kulingana na mujibu wa tafsiri ya Barwani kwamba nitakufisha, nitakuua, kisha nitakunyanyua. Wewe ukakana,
Akisha hakuna. Ngoja subiri. Akisha usiweke neno kisha.
kisha nitakuua alafu nitakunyanyua.
Halafu hakuna.
Nitakuua, nitakunyanyua. Nitakufisha, nitakunyanyua. Hiyo hii ipo.
Iko.
Nitakufisha, nitakufisha, nitakunyanyua.
Sio hivyo. Sio hivyo. Nitakufisha na
Nitakunyanyua. Hiyo ipo. Mimi nilikuwa nimekubali.
iko.
Mimi kaelewaje? Atamuua na atanyanyua.
Asante.
Kwa lugha ingine, kwa lugha ingine. Lakini wewe sasa ukakana kwamba hizo ni vitu hazijafanyika, ni future zitakuja.
Ulielewa vibaya. Sijasema hivyo. Usiniwekelee maneno.
That is why nilikuwa nakuambia kwamba kwa hivyo tukikubaliana ni kwamba Isa alifishwa.
Angalia.
Na alinyanyuliwa.
Ali hakuna aya kama hiyo. Hakuna Ali, hakuna. Alifishwa hakuna.
Nitakufisha alifanya nini?
Iko nita, yani in future. Mungu atamfisha.
In future nitakunyanyua, nitakunyanyua.
Haijafika. Nilikunyanyua, nilikunyanyua iko. Bimaana tayari Mungu alimnyanyua.
Amesema nitakunyanyua.
Subiri.
Alimetangulia na nitakufisha na nitakunyanyua.
Angalia nani? Abednego, angalia. Unajua niko patience na yeye lakini kidogo naleta mchezo. Sawa eh?
Sileti mchezo.
Subiri. Hii nita, narudia. Alizungumza Isa akiwa mdogo kabla ya kitendo. Sawa eh?
Kwa hivyo haya mambo yalipita.
Subiri. Katika hayo kitendo ya kunyanyua tushaona, ya kufisha hakuna.
Ya kufisha amna.
Hakuna.
Lakini Mwenyezi Mungu hiyo enzi, hizo enzi zilipita.
Na subiri, na sasa mpe huyo maiki. Ilipita. Wewe unajua sasa swali limeisha, sio eh? Hii ni kuvuruga vuruga tu, lakini swali limeisha na limeeleweka. Katika Uislamu hatupingi kama Mungu atamfisha Yesu, sawa? Lakini kitendo kile bado. Swali pengine uliza, kwa nini Mungu akatanguliza kufisha kabla ya kunyanyuliwa? Hapo ndo mimi nakusubiria, ndio pale nilikuwa nakusubiria muda wote, lakini badala uingie pale, wewe unataka kujenga kwingine. Mimi nilikuwa nakusubiria tu, kwa nini Mungu aseme nitakufisha kabla ya kunyanyua? Wewe ungekuwa na swali hiyo, mimi ningekujibu, lakini naona hauna, unajaribu tu kukoroga koroga. Na kwa sababu unajaribu koroga koroga, ukae hivyo tu. Siku utataka kujua kwa nini Mungu alitangulia kufisha kabla ya kunyanyuliwa, nitakufundisha, ama sivyo? Iko sababu ya Mungu kutangulia. Peu ya mwisho. Ishaeleweka, ijaeleweka? Sababu hao najua wanadanganyanga watu, lakini hawajajua katika lugha ya Kiarabu kwamba kuna kitu zinaitwa utufu. Ukisikia utufu ni viunganishi, na viunganishi vinatumika kwa njia tofauti tofauti. Pale Allah anasema inni mutawafik wa rafiuka ilayya, wau ndio imetumika kama atfi. Wau ikija popote katika lugha ya Kiarabu tunaambiwa la yastafidu tartib, la yastafidu tartib, bimaana kwamba unaweza kiweka kitendo kilichotangulia mwanzo na kile cha nyuma popote pale. Hiyo ni katika lugha. Lakini ikija neno thumma, hiyo tunaambiwa yastafidu tartib. Mfano Allah angesema ini mutawafik thumma rafiuka ilayya. Sasa pale ingekuwa kwamba Mungu alimfisha kisha akafanyaje? Na mimi singebisha, kwa sababu ulikuwa unakataza kisha hakuna, kwa sababu katika lugha inakataa. Lugha imewekwa na unaweza changanya matendo mawili unavyotaka, ama vitu viwili unavyotaka. Jambo la kwanza ukaweka mwisho, ukaweka katikati, na mwisho ukaweka mwanzo ama katikati. Kwa hiyo usitutishe pale kwamba oh, Mungu mfisha peo huyo sasa. Haya rafiki yangu, habari gani?
Salama sana bwana.
Ehe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ronald.
Ehe.
Mafundisho nimefuata mafundisho.
Ehe.
Kuna mambo nimesikia hapo mkiongea mpaka nimeshangaa.
Nini hiyo?
Ya kwanza, ati Mungu atume Yesu akuje kuvunja mbao.
Ndio. Sio mbao, msalaba.
Msalaba si ni mbao, hiyo ni kama uanze kupiga hata mbao, upige hata msumari. Ai.
Kwa hiyo msalaba ni nini?
Si ni mbao.
Waislamu takbir. Sio mimi nimesema, Mkristo amesema msalaba ni mbao. Kwa hiyo mbao mnaweka katika makanisa na kila mahali, toeni.
Sisi hatuna haja na mbao.
Na mambo ya kutudanganya muleka Yesu kwa mbao acheni.
Mimi nashinda huyo Yesu anakuja kuvunja mbao, yeye ataonekana chizi. Alafu kitu kingine,
Atavunja kabisa. Atavunja.
nguruwe ilifanya, yani Mungu anaumba nguruwe atume mtu akuje kwa huyo Mungu siwezi fuata.
Usifuate.
Yaani aumbe utume auwe. Nguruwe ilifanya nini? Ni watu wako na shida na nguruwe.
Sasa hebu nikuulize hiyo
Nguruwe iko na shida gani? Hebu nielezee.
maneno umetoa wapi?
Si nimesikia tu kisema auwe nguruwe, si ndio huyo Mungu?
Ndio, andiko iko wapi? Andiko.
Si nimesikia, nilisikia tu
Kwa hiyo unasikia unafuata tu.
nimesikia ukisema ndio nikashangaa huyu Mungu aumbe nguruwe atume mtu auwe. Nikasema
Kwa hiyo wewe ukisikia tu unafuata unaongea.
si ni swali tu nieleze kwa nini ulisema hiyo maneno.
Patie huyo 22:29 Mathayo nikufundishe kitu. Usio unasikia maneno hujui iko wapi evidence alafu unaongea. 22:29 Mathayo. Kwanza nikufundishe usirukie rukie mambo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam atukataza mambo ya nini? Qila waqala. Unasikia mambo yamesemwa na wewe unarudia tu.
Haina sema mwalimu.
Twende.
Basi Basi katika kiyama
Basi 22 22 29.
29 inasema, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea.
Ndiyo. Yesu akajibu akawaambia, wewe unapotea Ronald, twende, mwapotea
Inasema mwalimu, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
wala nini? Pe huyo. Wewe hujui maandiko, uwezo wa Mungu ndio nakupoteza. Leta swali lako.
Mwalimu, najua mimi nimekuja, hiyo ndio imenileta tu hapa, nimeshangaa unasema akuje kuua nguruwe.
Ndio hiyo.
Ndio nikashinda huyu Mungu aumbe nguruwe atume mtu. Nikajua huyu Mungu huyu siwezi fuata huyu. Yaani tu uumbe kitu tume mtu auwe.
Asante. Asante.
Nikashangaa huyo Mungu. Sasa maybe uniambie kwa nini akuje kuua nguruwe, zimefanya nini?
Asante. Unajua wewe unasema unashangaa Mungu aombe kiumbe alafu atume Yesu kufanyaje?
Afadhali ya Dajjali, hiyo ya Dajjali naelewa ni shetani.
Subiri, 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 subiri. Wewe unashangaa Mungu aumbe nguruwe atume mtu akuje kuua nini?
Nguruwe.
Lakini haushangai Mungu amuumbe Yesu atume waizi wamuue Yesu.
Hiyo ilikuwa imetabiriwa, yeye ndiye amesema.
Hata hii imetabiriwa.
Nguruwe zilifanya kazi.
Ndio hii na Yesu alifanya nini?
Yesu alikuwa anakuja kukomboa mwanadamu ambaye ameoza.
Na nguruwe naye pia ina makosa. Ni najis, ndio sababu inauliwa.
Umbwa ni najisi.
Kabisa.
Bora hajakuja kuua umbwa atume nguruwe.
Sababu Mungu hajasema tusiue, akisema tutaua.
Hiyo Mungu siwezi fuata.
Kabisa. Kwa swali lingine.
Hiyo ndio ilikuwa imenileta nishangaa.
Basi kwa hiyo uko na swali, wewe ulikuwa na malalamishi. Paturudishia nani?
Abeti
Abedi.
Na
Haya, lete swali lingine.
swali lingine nitauliza, pengine inaweza kuwa tricky kidogo kwako kukuuliza swali kama hiyo.
Bora isiyo ya siasa, ingine yote niko sawa.
Si ya siasa.
Haya.
Ile ingine imeisha hiyo, nimeelewa vile nimeelewa. Hata kama hao ndugu zako wamekuelewa, mimi sijakuelewa, lakini tuachane na hiyo.
Hawezi elewa.
Sasa for example, Abbas, wewe ni Muislamu.
Na mimi Muislamu kabisa najivunia.
Uko na hawa ndugu zako. Nimekwambia inaweza kuwa tricky kidogo kwako kukuuliza hiyo swali.
Ndio.
Alafu kuna mmoja ndugu yako hapo katika hao Waislamu amekufanyia mayana.
Si mayana hiana.
Iana ama mayana tuseme, anyway, any can fit.
Haya, haya.
Alafu katika zile kufanyia iana ukasirike sana, sijui utamuita akatae kuja muongee, unaona. Sasa katika mjibu wa Qur'an na kitabu mnachopata, sijui iko kwa ni kitu tu nilipitia kwa juu, lakini sikuangalia sana. Kuna hii kitu, swali langu wa sasa wacha nikuulize. Kuna hii kitu mnaitanga albadili. Albadili huwa inasaidia nini kwa Uislamu?
Labda ungenisaidia andiko sababu sijaona katika Qur'an.
Hiyo haiko kwa, sikiliza.
Subiri, subiri kidogo. Ngoja. Neno al-Badir ndani ya Qur'ani sijaona. Neno al-Badir ndani ya hadith sijaona. So hamna.
Hamna kabisa.
Sasa wewe pale ulitoa, labda utuambie umetoa wapi.
Maombi ya albadili haujui?
Katika Uislamu hakuna. Hata sijui.
Haujui?
Sijui.
Ukiongea ukisema albadili katika Qur'ani hakuna, ni sawa.
Sijui. Hakuna.
Hata maisha ya mtume, hata maisha ya mtume kulingana vile alioa nini haiko kwa Qur'ani, na ni mtume pia bado.
Hata hadithi hakuna. Hakuna. Hakuna, hakuna. Hakuna.
Kwa hivyo unataka kumaanisha albadili haiko katika hadithi?
Hakuna. Hakuna.
Una hakika?
Hakuna.
Asante.
huyu leo ana swali huyu.
Waislamu takbir.
Huyu ana swali.
Sasa wakuja kuleta mambo albadili hapa kitu gani?
Angeleta
Wewe si ungeangalia nyinyi Wakristo wenyewe mna mambo zenyu ambazo za kishirikina shirikina nyingi tu, kwa sababu kwanza mnaabudu makaburi, mnafanya nini? Na mimi nakupa na andiko mwalimu, hiyo Noble Quran 2252.
Naam mwalimu. Ehe.
Wewe usifikiri utaenda kugusa mahali nikuache. Ama sivyo Waislamu? Anataka kuja potosha watu. Wacha sasa, sababu shatangulia. Wacha sasa nichafue mazingira. Alafu uje usafishe kawe mwanaume. 2252 Noble Quran, hadithi namba D.
Hadithi namba B.
Hiyo ni hadithi. Nilikwambia kwamba sisi tunafuata vitu viwili, aya ama hadithi, sawa eh? Mfano nimekwambia al-Badir kwa Qurani hakuna, sawa? Katika hadithi nimesemaje? Hakuna. Hii inatoka kwa hadithi. Twende D D D D dog.
Namba B.
D for dog.
Hadith D for dog.
Inasema namba D inasema narrated Aisha
Ndio. Narrated Aisha radhiyallahu anha.
radhiallahu anha and Ibn Abbas radhiallahu anhu on his deathbed.
Twende. Twende. Unaona mtume wakati alipokuwa yani anataka kukata roho, yuko katika deathbed, alifanyaje?
Allah's Messenger sallallahu alayhi wasallam put a sheet over his face, and when he felt hot, he will remove it.
Ndio. Unaona, kwa wakati mtume alipokuwa katika sakatul maut alikuwa anajifunika na shuka, na akisikia joto imezidi anajifunua ile shuka. Alisemaje katika hali hiyo? Alisema nini?
He would remove it from his face.
Ndio. Twende.
When in that state
In that state, katika hali hiyo,
of putting and removing the sheet, he said,
ndio. Unaona, alisema maneno haya mazito wakati mtume yuko katika sakratul maut, anaongea maneno mazito kuhusu hawa Wakristo. Alisemaje?
Allah sema, may Allah's curse be on the Jews and the Christians,
Ndio. Unaona, Mungu, laana ya Mungu iwe juu ya Mayahudi na nani? Na Wakristo. Yaani anawalaani na yuko katika sakratul maut. Kwa nini? Twende.
for they built places of worship at the graves
Unaona, walikuwa wanajenga mahali pa kuabudia juu ya nini?
of their prophets.
Unaona, juu ya makaburi ya manabii zao, wao walikuwa na tabia kujenga nini? Sehemu za kuabudia. Twende.
By that, he intended to warn the Muslims from what they, Jews and Christians, had done.
Nehe. Nini? Unaona, kwa hiyo hawa ndio wana tabia ya shirki. Mfano tu St. Peters imejengwa juu ya kaburi ya Peter.
Askofu
Ule alikuwa anasemekana kwamba ndiye mwanafunzi wa Yesu Petero. Pale ambapo amejengwa St. Peters, hiyo hapo, hiyo ilikuwa kaburi ya Peter hapo. Na mingi tu wanajenga pale nyumba zao za ibada na kuabudia pale. Kwa hiyo ukija mambo ya mashirki na nini, nyinyi ndio mko ndani na mmezama na mko na laana ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kama mwanaume unasafisha unasema hapana, sisi hatuabudi makaburi, sisi tunafanya hivi na sisi tunafanya vile. Sisi Waislamu tuko sawa. 8:2 Qur'ani, halafu niongee na Waislamu.
Noble Quran.
Wewe unatuletea ya Albadiri kuja na nini? Kuja na evidence. Mimi nimekuletea kuabudia makaburi na nimekupea evidence. Sasa ukija na Albadiri kuja na evidence, sio maneno.
Nane ngapi?
8:2.
8:2 inasema the believers are only those who.
Ndio. 8:2 Farsi.
8:2 Farisi.
Ndio.
Inasema 8:2 Farsi.
Hakika.
Hakika 8:2 Farsi inasema mwalimu, hakika wanaoamini kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu basi, hawana kuamini mizimu
Ndio. Naam. Hakika wanaamini kweli. Ndio. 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 Twende. Ndio. Waislamu kamili hawaamini mizimu wala mapango wala shetani wala makaburi kama Wakristo wala maalbadiri.
wala mapango wala shetani wala makaburi wala mengineyo.
Hiyo Waislamu kamili hatuamini. Waislamu.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.